Nimewaiteni hapa kutoa taarifa ya serikali kutokana na taarifa iliyotolewa ambayo na iko mtandaoni na mkurugenzi wa jiji la Tanga kuhusu kifo cha Bi Fatuma Musa Suleiman, miaka 36, mkazi wa Magaoni, kilichotokea katika kituo chetu cha afya cha Mikanjuni tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, Bi Fatuma Musa Suleiman alikuwa ni mjamzito na alilazwa katika kituo cha afya cha Mikanjuni tarehe 27 mwezi wa 3 muda wa saa 10 alfajiri kwa tatizo la uchungu. Aliendelea kuwa chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi na daktari wa zamu, na ilipofika saa 9 mchana alionekana kuwa na changamoto ya uchungu pingamizi, na pia mtoto alikuwa ameanza kupata changamoto, hivyo madaktari walikubaliana kumfanyia upasuaji. Ndugu waandishi wa habari, mgonjwa alifanyiwa upasuaji ambapo alifanikiwa kupata mtoto wa kike ambaye alikuwa na uzito wa kilo 3.4 na hakuwa na changamoto yeyote kwa mama na wala mtoto baada ya upasuaji, na aliendelea kupatiwa matibabu baada ya upasuaji chini ya uangalizi wa wauguzi na madaktari wa zamu. Katika wodi hiyo alipokuwa amelazwa, kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa na uhitaji wa kuwekewa damu na damu yake ilikuwa tayari imeandaliwa. Kwa muuguzi aliyekuwa damu alimwekea damu marehemu baada ya mgonjwa aliyetakiwa kuwekewa damu ambayo tayari ilikuwa imeandaliwa. Kwa hiyo muuguzi alikuwa zamu alimwekea marehemu damu ambayo haikustahili kupewa na hakuwa na uhitaji huo. Baada ya kuwekewa damu, marehemu alipatwa na mzio mkali, ni allergy iliyopelekea kifo chake. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyojaribu kueleza pale, tatizo hili limetokea ni kutokuwa kwa umakini, lakini kuna taarifa hii imetolewa kwenye baraza la utaalamu la madaktari ambayo imeundwa tume na mpaka sasa hivi wanafuatilia, lakini kama serikali tumeona tuwaeleze wananchi hali halisi ilivyokuwa na wananchi waweze kuelewa. Baada ya taarifa hii ya awali, nimemwelekeza mkurugenzi kuwasimamisha, kuwapumzisha, yani niseme kwamba ni kuwapumzisha majukumu ya kazi watu wafuatao: muuguzi wa zamu ndugu Fadhila Ali Hoza ambaye aliingia zamu ya mchana, aliyempokea mgonjwa na hakuwa na rekodi zilizotakiwa. Na pili, wauguzi wawili wa zamu walioingia zamu ya usiku, Lestuta Kasendo Deusdedit, Muya Ali Mohamed. Hawa na wameingia hawakuwa na taarifa zote hata kwenye faili. Pili, madaktari waliofanya upasuaji ambayo kuna Dr. Andrew Eliaskia Kide na Hamisi Mohamed Msanii. Hawa na wenyewe hawakufuata taratibu zao za kitumishi na kitaaluma, ambapo kawaida taratibu za kitaaluma kwamba unapofanya upasuaji lazima uandike kwenye faili kwamba nini kinachofuatia, lakini wenyewe walimaliza wakafanya business as usual, hawakufuata taratibu na wakaondoka bila. Na hawa wauguzi walichofanya walikuja kuendelea tu ni utaratibu wa kawaida bila kufuata kwamba daktari amefanya upasuaji, kinachofanya kifanye 1 2 3. Na pili, hawa wote wanahusika katika kifo hiki kwa sababu baada ya kutokea hiyo matatizo hakukuwa na hatua za haraka za kuchukua kuokoa maisha ya huyu mama. Kwa hiyo tumeshatoa kama serikali maelekezo kwa mkurugenzi kuwapumzisha majukumu ya kazi mpaka hapo taarifa kamili ya kitaalamu itakapotolewa.